Mwanadamu yeyote aliyezaliwa na mwanamke lazima afe. Hiyo ni kanuni ambayo Mungu mwenyewe ameiweka, na sisi wanadamu hatuna namna ya kuipinga, ni lazima tuifuate. Na kifo ni kitu pekee ambacho Mungu ametuwekea siri nzito na siri kubwa mno. Na leo nataka tuzungumze kuhusiana na kifo cha Ginimbi. Jina lake ni Genius Kadungure, lakini maarufu kama Ginimbi. Huyu ni mtu aliyekuwa anaishi huko Zimbabwe na alikuwa na asili ya Zimbabwe. Mtazamaji, katika kifo chake kumekuwa na mambo mengi mazito yamegubikwa, na mimi nakuletea siri nzito juu ya kifo chake kwa sababu huyu mtu amekuwa akifuatiliwa sana kwenye mitandao. Labda nikukumbushe kidogo kwamba Ginimbi alikuwa na umri wa miaka 36 na yeye alikuwa ni mtu maarufu sana, alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa mno nchini Zimbabwe. Alikuwa na gari nyingi sana, majumba ya kifahari, magari mengi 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 sana, na yote ya gharama kubwa sana. Hakika huyu jamaa alikuwa anaishi maisha. Sasa kifo chake kimegubikwa na mambo mengi mno. Inasemekana kwamba kabla ya kufariki alikuwa amenunua jeneza zito sana lenye gharama kubwa mno, na hili jeneza limekuwa na mambo mengi sana mtazamaji. Ukilitazama kwa undani zaidi, utakuja kugundua vitu visivyoeleweka kwamba yawezekana huyu jamaa kuna namna alijua ni namna gani anaweza kufariki. Sisi wengine wote tumebaki midomo wazi na tukiduaa, imekuwaje, inakuwaje? Na mpaka sasa majibu yaliyotolewa ni kama vile jamaa amechukuliwa kafara na Freemason au Illuminati. Lakini katika haya yote hakuna ukweli, hakuna ushahidi wa kuaminika au ushahidi wa kutosha. Mtazamaji, katika ajali yake kulikuwa na wenzake wengi tu ambao wamefariki. Nikimaanisha mtu mmoja ni wengi, zaidi ya mmoja ni wengi. Kulikuwa na watu kama wanne na ikiwa watano. Lakini kifo chake kilivyotengenezeka, mtazamaji, ni kwamba alikuwa ametokea sehemu ya starehe la baadaye akagonga gari, akagongana na gari na baadaye kwenda kugonga mti mpaka kifo chake kupelekea umauti. Lakini mtazamaji, mpaka anafariki, gari lake alilokuwa anatembelea, yani Rolls Royce, iliwaka moto. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, wenzake tu ndio waliowaka moto, ila yeye alichomoka kwenye gari na kufia nje ya gari. Hakika hiki kifo kimeibua utata mwingi sana. Ni kwa sababu ya jinsi ajali ilivyotokea mpaka kifo kinampata. Aina ya gari aliyokuwepo nayo ni gari imara sana, imetengenezwa kwa ulinzi wa kujilinda sana, lakini baadaye na mpaka kuwaka moto. Ni kifo cha ajabu. Labda nikukumbushe kidogo, nikupe siri nyingine ambayo yawezekana hujui. Illuminati ya Freemason, ukikiuka masharti yao, ukifanya tofauti na jinsi wanavyotaka wao, lazima wakuchukue. Aidha utoe fidia ya kile ambacho wanakitaka wao, aidha kutoa familia yako katika mtu ambao unawapenda. Lakini katika hayo yote imekuwa tofauti kwake, na iko tofauti kwake na baadhi ya watu wengine. Nikukumbushe kifo cha Kanumba ilikuwa ni kifo cha ghafla sana, na inasemekana Illuminati au Freemasonry walihusika. Basi hata Ginimbi inasemekana kifo chake na yeye ni Freemason, na ndio maana ukiangalia baadhi ya picha zake za nyuma, jinsi alivyokuwa na mavazi yake akiyavaa yana nembo na viashiria vya Illuminati, japokuwa ni nguo za gharama sana. Tazama magari yake, Tazama majumba yake, tazama jinsi alivyokuwa akiishi, lakini pia na jinsi kifo chake kilivyotokea mpaka anafariki. Mtazamaji, mtu kujiandalia jeneza ndani ni tofauti kabisa na taratibu au na mila na desturi za Kiafrika. Sikatai, kuna baadhi ya nchi ambazo wao wako tayari kuandaa majeneza na sanda, japokuwa kwa Muislamu yoyote kuandaa sanda ni kitu cha kawaida, lakini si kwa nchi za Kiafrika. Wengi kujiandalia jeneza ni kitu kigumu sana, ni kama vile unajitabilia kifo. Bado haieleweki, na ndio maana watu wengi wanaamini kwamba Ginimbi huenda alitolewa kafara na Illuminati, ni kwa sababu alikuwa amekosea masharti, na ndio maana akaona jiandalie njia yake iliyo nyepesi sana. Na mbaya zaidi, kifo tunakuwa hatujui kinatokea lini, ila Mungu ndiye ndo anapanga, na wakati mwingine shetani anapanga kifo. Lakini kwa mwanadamu mwenyewe hawezi kutambua lini anafariki au lini anakufa. Kinachobaki ni kuendelea na shughuli zake, lakini kifo kinamkuta muda wowote, wakati wowote, mahali popote, kwa jinsi yoyote ile, lazima kimpate. Ndivyo ilivyo hata kwa Ginimbi. Kifo chake kimeshtua watu wengi sana, kwa sababu ni kifo cha ghafla. Na ndivyo ilivyokuwa hata kwa Steven Kanumba, ambaye ilikuwa ni ajali kuanguka kwenye bafuni na kupelekea umauti. Ni maajabu, lakini hatuna namna, hatuwezi kupinga, hatuwezi kukatana ukweli ambao Mungu ametuandalia kwamba lazima tufe. Hiyo ndo kanuni, hiyo ndo utaratibu, lazima mwanadamu yeyote afariki. Ili anapotokea kifo tunashtuka, kwa sababu hakuna anayependa kifo, hakuna anayependa afariki. Mtazamaji, wengi wamezungumza mengi sana kuhusiana na hiki kifo cha huyu mfanyabiashara mkubwa bara Afrika, lakini hasa hususani nchini Zimbabwe. Yawezekana na wewe usipate majibu kamili, ila ni maneno tu ambayo watu wanazungumza kwamba huyu jamaa huenda alikuwa Illuminati. Hakika alikuwa anaishi maisha kwa sababu alikuwa wazi njaa kwamba njaa inamuuma akose chakula. Yeye alikuwa anawaza vitu vikubwa mno, na ndio maana magari yake, majumba yake na hata biashara zake nzito sana na zilikuwa zenye nguvu sana. Mtazamaji, huyo ni Ginimbi, na haya maneno yanayozungumzwa kuhusiana na kifo chake kwamba alikuwa anajitabilia kifo au alijitabilia kifo au Illuminati wamemchukua, ni maneno ambayo pengine hayana ukweli, na yote yanazungumzwa kwa sababu sisi ni wanadamu, tumeumbiwa kinywa, kwa hiyo kuzungumza ni kawaida. Mtazamaji, toa maoni yako kama unajua zaidi kuhusiana na kifo cha Ginimbi, unaweza ukatuambia kwenye komenti na sisi tutakwenda sawa. Asante, endelea kutazama video zingine zilizowekwa hapo nyuma.